I hope uko poa na unaendelea kuitazama Star Extension, na mimi naitwa Helen Chionda. Karibu sana kwenye exclusive interview. Siku ya leo niko na mtumishi wa Mungu ambaye anafanya vizuri sana, na kama ilivyo kawaida ya Star Extension uwaga hatunaga dogo. Kila jambo kwetu ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umependeza.
Asante, namshukuru Mungu.
Safi. Mtazamaji anatamani kufahamu huyu ambaye namuona hapa ndo yeye au siye? Jina lako tafadhali.
Okay, mimi naitwa Rehema Simfukwe, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania.
Safi kabisa. Rehema Simfukwe, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Mara pa tukasikia Chanzo ikaenda spidi sana, watu tukawa tunaifuatilia Chanzo nani? Chanzo, Chanzo, Rehema Simfukwe huyu hapa. Tuambie, kabla ya Chanzo, historia yako katika uimbaji kidogo tu.
Okay, mimi ni mzaliwa hapa hapa Dar es Salaam, japo origin yetu ni Mbeya, lakini nimekulia hapa na kwa neema ya Mungu nilisali kanisa la KKKT Kigogo, na hapo ndiko ambako nilikulia wokovu na nikajifunza hata namna ya kujifunza kuimba na vitu kama hivyo kwenye kwaya ambayo nilikuwa naimba.
Ndio. Okay.
So kuanzia pale taratibu nikawa naendelea kujifunza vitu vingine kupitia watumishi wa Mungu wengine ambao Mungu alikuwa amewapaka mafuta. Baba yangu Pastor Safari, kina John Lisu, kina Ipiana, Josephine Minza, ni wengi.
Ndio. Kwa hiyo umekulia katika familia fulani ya uimbaji.
Yaani nimekuwa kwenye familia mbalimbali ambazo kiukweli kwa namna moja ama nyingine zimenipeleka mahali ambako zimenifikisha, zimenifundisha niseme, zimenifundisha namna gani hata mimi sasa nikija kukua nisimame. So nimekuwa kwenye hizo familia nyingi. Na kote huko nilikopita, Mungu wa kila mtu mmoja alimpaka mafuta kwa namna yake kunisaidia.
Safi sana.
So baada ya hapo, mwaka 2020, mwezi wa 3 nilifanikiwa kutoa wimbo unaitwa Nisaidie Bwana. Na nilifanya studio session. I mean ulikuwa ni wa studio, then baadaye tukafanya recording kwenye location, nikautoa mwezi wa 3. Baadaye kidogo kama baada ya mwezi mmoja kwa kuna purukushani za corona, Mungu akanipa tena mafunuo ya wimbo mwingine unaitwa Corona is Nothing, nikauachia. Baada ya hapo baada kama miezi miwili tena baadaye, Mungu akanipa neema ya kufanya ibada ambayo nilifanyia Boko mwezi wa 5, I remember. Nilifanyia Boko, na kipindi kile cha corona walikuwa hawaruhusu makusanyiko ya watu.
Makusanyiko ya watu.
Kwa hiyo tulikuwa watu wachache na niliinvite watu wachache. Kwa hiyo Mungu akatupa neema wakaja, na mimi na timu yangu tukawekwa wakfu rasmi kwa ajili ya kuanza utumishi huo. Na hapo from there ndo baada hapo tukautoa wimbo wa Chanzo.
Safi, umesema wewe na timu yako, lakini jina ambalo linaenda sana la Rehema Simfukwe, Rehema Simfukwe. Hebu tuambie kuhusu timu yako.
Okay, timu inaitwa Halisi.
Sawa.
Halisi Ministry. Halisi Ministry ni ndio hiyo huduma ambayo Mungu ametupa. Maana yake within Halisi Ministry ndo tuko hiyo na team, tuko na timu ya waimbaji na wapigaji, tuko na viongozi, kwa maana ya kwamba siwezi kufanya kila kitu peke yangu.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo yuko mume wangu na viongozi wengine ambao tunasaidiana kuhakikisha kusudi la Mungu linaenda mbele.
Safi.
Kwa hiyo ninapozungumzia Halisi Ministry ni wigo mpana, ndani yake kuna wahubiri, ndani yake kuna walimu, ndani yake kuna wapiga vyombo, na yani kuna kila kitu.
Okay.
Yes, lakini mimi ndiye kiongozi wa hiyo timu.
Asante sana. Rehema Simfukwe ameolewa, ana watoto na anaishi wapi?
Yeah, Rehema Simfukwe ameolewa, ni mke wa mume mmoja na nina watoto wawili wa kike wote.
Ndio. Safi, hongera sana.
Wa kwanza anaitwa Dorcas, wa pili anaitwa Deborah.
Hongera sana. Ah, wow, Mama Debora. Dorcas Debora. DD hapo. Sawa sawa kabisa. Nimefuatilia sana kazi zako kwa ukaribu. By the way, mimi ni shabiki wako.
Glory to God.
Nafikiri unajua huwa nakusumbuaga sumbuaga.
Yeah, amenisumbua sana.
Za haraka za kusifu na zote uko perfect. Tuambie wewe binafsi, aina gani, maudhui gani ukiimba huwa una feel comfortable, una enjoy zaidi?
Kwa kweli, niseme tu yote.
Ila ipo ya zaidi.
Hiyo ya zaidi sasa mi nashindwa kusema kwa sababu unajua mtu huwezi kujisemea we mwenyewe. Na alafu sisi wengine bado ndo tunakuwa. Kwa hiyo ni haraka sana kujisemea kwamba mimi niko vizuri kwenye eneo fulani, lakini mimi na what I believe nyimbo depends na message.
Okay.
Yeah, message ikiwa ni nzuri na utacheza tu, yani you will feel like dancing hata kama mtu hajakwambia cheza, hata kama mimi ni mnene, yani nitacheza tu, hamtaamini. Umeona? Kwa hiyo mi nadhani tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu.
Safi sana. Safi sana. Ukialikwa kwenda kufanya huduma sehemu, ni vitu gani vya msingi ambavyo huwa unavizingatia sana?
Cha kwanza ni kuomba, kupata amani. Kupata amani ya kule nakokwenda.
Ya kule unakoenda.
Lakini pia huwa ninapenda kuwa na timu yangu. Yes, huwa napenda kuwa na timu kwa sababu moja, unajua watu tunaokaa pamoja, huwa tayari tunakuwa tumetengeneza bond.
Aha. Ndio. Chemistry fulani.
Yes. Kwa hiyo, huwa ninapenda kuwa na timu, lakini pia, yeah, nadhani hivyo ndo vya msingi.
Hivyo ndo vya msingi, vya ziada.
Hivyo vitu vingine ni vya ziada sana. Yes.
Kuna event ambayo iko mbele yetu hapa siku ya Jumamosi. Naomba tuifahamu kwa uzuri kabisa hiyo event, nani kaiandaa na mpaka sasa hivi wakina nani ambao umewaalika watakuwepo kwenye hiyo event na gharama na kila kitu.
Okay, ibada yetu hii tumeiandaa inafanyika Jumamosi hii, yaani kesho kutwa hapa tarehe 8, na inaitwa Wakati wa Mungu.
Sawa. Tarehe 8.
Kwa nini tumesema wakati wa Mungu? Kwa sababu tunaamini kila mtu huwa na wakati wake na Mungu, hata kama ufanyeje, hata kama uishi vipi. Yaani ukitaka kujua kuna kila mtu ana wakati wake na Mungu, siku mpite sehemu mpate ajali. Hata mlevi atamtaja Mungu. So tukagundua kwamba okay, no matter what, kuna kila mtu anakuwa na wakati wake na Mungu.
Ndio.
So dada yangu mmoja anaitwa Simply Special Deco. Tumeshirikiana naye kwenye kuandaa hilo tamasha, na tumeandaa itafanyika tarehe 8 mwezi wa 10 Mlimani City, na tumealika waimbaji mbalimbali ambao wamepakwa mafuta kwa majira haya kutumika.
Kuandaa. Sawa. Ndio.
Nitakuwepo mimi ambaye ni mmoja wa waandaaji, atakuwepo Joel Lwaga, atakuwepo Paul Clement, atakuwepo Boaz Duncan, atakuwepo Gwamaka Mwakalinga, atakuwepo Angel Magoti, atakuwepo na Neema Gospel Choir.
Sawa.
Sidhani kama kuna mtu nimemsahau. Yeah.
Okay. Safi, hongera sana japo nimeona kama hiyo yote idadi kama ndio imetokea kule kwetu kule.
Sio kweli. Sio kweli. Sasa tutafanyaje? Sio kweli lakini, sio kweli.
Au kwa sababu tunatoka njia moja wamekuja kama wameamua wachukue kama wakusupport.
Hapana, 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 hapana.
Okay, sawa.
Ni Mungu tu.
Hiyo ni by the way.
Yaani hiyo ni Mungu.
Umejikuta tu mmedondokea huko.
Yaani tumejikuta tu tumeshaangukia huko, sasa tutafanyaje?
Hamna namna. Sawa, hiyo event itafanyika Mlimani City.
Itakuwa Mlimani City.
Lakini ukimkumbusha mtazamaji kiingilio itakuwa ni vizuri zaidi.
Yes, tutakuwa na kiingilio ni shilingi 100,000 kwa kila mtu.
Okay.
Itakuwa 100,000 kwa maana ya kwamba tunataka tu experience kitu kingine.
Yes.
Tunataka tumfanyie Mungu wetu ibada nzuri. Na watu wengi wamekuwa wakiuliza why 100,000? Tutakuwa na chakula, tutakula chakula kizuri, tutakunywa vinywaji vizuri, lakini sio alcohol.
Sawa. Ndio.
Tutakunywa vinywaji soft.
Soft, sawa.
Na tutakuwa na red carpet.
Wow.
Tutakuwa na red carpet sio tu ya kawaida, yani red carpet nzuri.
Expensive.
Kwa hiyo ukiangalia hizo gharama zote, you see, 100,000 sawa, kwa kweli kwa wengine ni nyingi, lakini
Tufanye vitu vya tofauti.
tufanye, hebu tutengeneze, yani kwenye gospel Mungu wetu ni mkubwa.
Mungu wetu ni wa viwango.
Yani kwa nini tuishie tu kwenye limit fulani fulani? Hebu let's do this guys, tufanye Watanzania, tufanye hata tuwahubirie na wenzetu wa mataifa wajue kwamba kuna watu wa Mungu ambao wanaweza wakatoa, kuna watu wa Mungu ambao wanaweza wakaingia gharama wakafanya kitu kizuri.
Yes, na inawezekana.
Kwa tunatamani tufanye hivyo na tunatamani tupate experience nzuri sana katika kumsifu na kumwabudu Mungu. Pia tutakuwa na viongozi wa dini, tutakuwa na viongozi wa serikali. Tunajua kazi zao ni nyingi, hawapati muda. But this time tunatamani tuwe nao, tumwambie Mungu asante kwa ajili yao, tumtukuze Mungu pamoja. Na pamoja na hilo tumeandaa meza. Mtu mwingine anaweza akasema okay, mimi nataka nije na familia yangu, nataka nikae nao pamoja. Kuna meza. Meza ya watu 10 ni milioni 1. Kwa unaweza ukalipa milioni 1 ukaja na watu familia yako nzima. Unaweza ukalipa milioni 1 kama CEO wa kampuni ukaja na wafanyakazi wako, mwenyekiti wa kikoba, unaweza ukachukua timu yako ya kikoba ukalipa milioni 1 ukaja na watu wako.
Ni mtoko fulani hivi. Wow.
So natamani tumtukuze Mungu tukiwa na watu ambao tunawapenda, watu ambao ni wakaribia. Sometimes tunaendaga makanisani na uko tu mwenyewe umemwacha mtu wako nyumbani. Na unatamani I wish hichi kitu mama yangu angeona, I wish hichi kitu baba yangu angeona. So Mungu ametupa hichi kitu. Hebu basi msurprise baba yako, msurprise mama yako, mnunulie ticket.
Sawa sawa.
Tuje tule, tufurahi, tumsifu Mungu pamoja.
Safi. Na hii itakuwa ni endelevu kwa maana kila baada ya muda fulani au ndo kwa kipindi hiki tu alafu inaishia hapo?
You know, kila jambo na wakati wake.
Yes.
So kwa wakati huu Mungu ametupa hilo. Hatujui kwa mwakani Mungu atatupa nini.
Okay.
Yeah, kwa mwakani tunatamani iendelee.
Lakini maono ni
So tunamwamini Mungu pia kwa mwakani kwamba atatupa tena kitu kizuri zaidi.
haleluya.
Hallelujah.
Kwa kumalizia tu kuna sakata ambalo linakuwa linaendelea katika mitandao ya kijamii. Mara pa umekutana na Mr. and Mrs. Emmanuel Mgaya Masanja Mkandamizaji. Una kitu gani cha kuweza kumwambia au kumshauri?
Unajua Masanja mimi ninamheshimu sana, ni kaka yangu.
Yes. Ndio.
Mimi sijui what happened. Kwa kweli nadhani mpaka nikipata taarifa sahihi nitajua nini cha kusema.
Yaani kwa hivi tu watu wanaongea ongea, unajua kuna namna ambavyo Rehema watu wanakuzungumzia zungumzia. Mimi huenda ikawa sio mtu wako wa karibu, lakini kuna neno fulani la faraja ambalo naweza nikakupa na likakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani haijalishi ni kweli au si kweli, lakini kwa ule upendo wa Kikristo, wewe mwimbaji, yule ni askofu. Kitu gani ambacho unaweza kumshauri?
Siwezi kumshauri kitu kwa sababu sijui, ila ninamuombea.
Okay.
Yes.
Kikubwa unamuombea.
Namuombea kwa sababu sijui. Sasa mimi nitamshauri nini kwa sababu sina taarifa sahihi. Wewe unazo taarifa sahihi?
Taarifa sina.
Sasa, let's pray for them.
Asante kwa muda wako. Namna gani ambavyo unaweza kukupata katika mitandao ya kijamii?
Okay, inapatikana kwa Rehema_Simfukwe Instagram, lakini pia Facebook Rehema Simfukwe. Kwa mawasiliano ya simu ni 0678 612 776, kwa maana ya ukitaka kufanya booking, ukitaka mialiko na vitu kama hivyo, ushauri, ukitaka kusapoti huduma, namba ya simu ni hiyo hapo.
Asante sana kwa time yako.
Mungu akubariki sana. Thank you.
Okay, mtazamaji. Okay, mtazamaji wa Star Extension, hapo ndio mwisho wa mazungumzo yetu baina ya mimi na Rehema Simfukwe, lakini nimeona sio hekima, sio busara kumwacha mtumishi wa Mungu aondoke hivi hivi. Anatuachaje? Hii hapa tuisikie.
Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, oh, nani akatae?
Ni wimbo mkubwa sana na tulimwona Nandy akiingilia.
Tumeshamaliza.
Tunaachaje kulizungumzia hili? Tumemwona Nandy aliingilia wakati anavalishwa pete pale. Ulijisikiaje binafsi? Nandy ni mwimbaji mkubwa sana wa Bongo Flava na ni Africa Princess. Yaani ulijisikiaje? Why ameamua? Why Rehema Simfukwe wakati wako wengi? Na alikuwa na uwezo kabisa wa kutunga wimbo wake maalum kwingine. Ulijisikiaje?
Nilisikia kumshukuru Mungu kwa sababu ameamua.
Hivyo tu.
Asante sana, nikutakie utazamaji mzuri kabisa wa Star Extension na Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini asante sana Rungwe Hotel ambao wametupa nafasi nzuri kabisa ya kuweza kufanya kazi pamoja nao. Nikwambie tu Rungwe Hotel inapatikana Sinza Afrika sana hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia unaweza ukatafuta hoteli nyingine iko Kariakoo na Airport. Gharama zao ni nafuu sana na wana huduma maridadi. Hakikisha unawatembelea Rungwe Hotels ili uweze kupata huduma nzuri. Mungu akubariki. Asante kwa kameramani wangu Baraka Bashigwa. Mpaka wakati mwingine, bye bye.